Hujambo, habari gani? Karibuni. Sasa, leo nilikuwa na somo moja dogo ambalo ningependa tujifunze kitu. Nitawasomea kifungu moja fupi, kisha tutajibu maswali manne ambayo nilikuwa nimewaandalia leo, lakini niko peke yangu. Kwa hiyo nitasubiri watu angalau moja au mbili ili tuanze. Natumai mnaweza kusikia sauti yangu eh? Kwa hiyo sitakaa sana, nitawasomea. Sherehe ya wafanyakazi. Mada ni sherehe ya wafanyakazi. Sherehe, sherehe. Kwanza sherehe ni nini? Sherehe ni mkusanyiko wa watu ili kuadhimisha jambo fulani. Mfano, ninaweza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na siku hiyo itakuwa ni sherehe kubwa, nitaalika watu, labda kutakuwa na vyakula, vinywaji na tutasherehekea pamoja. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa watu ambao wanaadhimisha jambo fulani. Mfano kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Mada ya kifungu hiki ni sherehe ya wafanyakazi. Sherehe ya wafanyakazi. Kwa hiyo, nitasoma. Nilisafiri kuhudhuria mkutano wa wafanyakazi mwaka jana. Nilitoka nyumbani kama nimechelewa na kufika katika sherehe saa 8:30 mchana. Baada ya kufika, waliohudhuria walikuwa wanamalizia kula. Niliona aibu kwenda kujipakulia chakula kwa sababu wakati wa kipindi cha pili ulikuwa umewadia. Nilienda na kukaa chini. Moyo wangu ulinisuta. Ningefika mapema, ningepata cha mchana kwa wakati. Baada ya kipindi cha pili, niliwaza sana kuhusu 3,000 nilizozitoa kwa sababu ya sherehe ile. Ningejua ningenunua unga wa mandazi na kupika mandazi nyumbani. Saa 11 ya jioni ilipofika, keki iliandaliwa mezani na kila mtu kupakuliwa kipande. Bila kinywaji nilikula keki na kwenda zangu nyumbani. Moyo uliniuma sana. Ni afadhali ningebaki nyumbani. Ningetumia 3,000 vizuri. Mwisho wa hadithi. Kuna maswali ambayo nimekuandalia wewe. Swali la kwanza, mwandishi alifika katika sherehe saa ngapi? Swali la pili, kwa nini mwandishi aliona aibu kwenda kupakua chakula? Swali la tatu, mwandishi alitumia pesa ngapi katika sherehe ya wafanyakazi? Swali la nne, kwa nini mwandishi anajuta? Kwa nini mwandishi anajuta? Ukiweza kujibu maswali haya yote, nitajua una kiwango kizuri cha Kiswahili. Maliza kisha ukurasa unaofuata ni kifungu hiki cha sherehe ya wafanyakazi na maswali haya. Kwa hiyo nitakuwekea pale. Ukijaribu kufanya maswali na kujibu maswali, nitasahihisha na nitakupa majibu ukisha jibu maswali haya. Sawa? Tuende kazi. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye.